Naam, mpenzi mtazamaji, hizi ni taarifa za KTN leo wikendi. Karibu kwenye sehemu ya pili. Waziri wa Afya Bi Susan Nakhumicha ameeleza kuridhishwa kwake na uamuzi wa mahakama ya rufaa wa kuidhinisha utekelezaji wa mpango wa bima ya afya kwa jamii uliokuwa umesitishwa na mahakama kuu. Waziri Nakhumicha amesema kuwa uamuzi huo unaipa wizara yake fursa ya kuendeleza miradi nyingine ya afya bila vikwazo.
Uamuzi wa mahakama ya rufaa wa kubatili uamuzi uliotolewa awali na mahakama kuu kuhusu utekelezaji wa mpango wa bima ya afya kwa jamii.
Clement Masombo yuko na taarifa zaidi.
Kwenye uamuzi uliotolewa siku ya Ijumaa baada ya rufaa iliyokatwa na Waziri Nakhumicha, mahakama ya rufaa ilibatilisha uamuzi uliokuwa umesitisha utekelezaji wa miswada mitatu ya bunge inayohusiana na utoaji wa huduma za afya. Mahakama kwenye uamuzi wake ilisema kusitishwa kwa utekelezaji kulikuwa na madhara makubwa kwa mamilioni ya Wakenya wanaotegemea bima hiyo. Na kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Waziri Nakhumicha amesema kuwa uamuzi huo sasa unaipa serikali ya Kenya Kwanza nafasi ya kufanikisha mpango wake wa afya kwa wote. Kupitia mpango huo wa bima ya afya, kiwango cha chini cha matoleo kitakuwa shilingi 300 kwa kila Mkenya aliyetimiza umri wa miaka 18, huku serikali ikiahidi kulipia wasiojiweza katika jamii na walio na ulemavu. Tayari serikali kupitia Wizara ya Afya ilikuwa imeajiri zaidi ya wasaidizi wa wahudumu wa afya 100,000 wanaotarajiwa kusaidia kufanikisha azimio la huduma nafuu za afya kwa Wakenya wote. Macho yote sasa yanaangaza kuona jinsi mpango huu utatekelezwa baada ya kuondoa bima ya afya ya taifa NHIF. Clement Masombo, KTN News.
Waziri wa barabara na uchukuzi Kipchumba